Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Simba TV? Ni katika juma lingine tena kutokea hapa Arusha ndio ambapo Simba TV inazalishwa, unaweza ukasema Geneva of Africa. Na kama ambavyo unaona hii leo mavazi yangu yapo ni kiarusha Arusha, kabaridi fulani hivi, kamvua mvua fulani hivi, manyunyu manyunyu yanashuka kutokea hapa Arusha ambapo mnyama Simba Sports Club alikuwa hapa au ipo hapa kwa muda wa siku 10 kucheza michezo mitatu ya ligi, miwili ya ligi kuu ya NBC na mmoja wa kombe la CRDB Cup. Na kama ambavyo umefahamu au umesikia matokeo ya michezo yote mitatu jinsi ambavyo imekuwa. Story kubwa hii leo katika Simba TV na kuletea story ya kwanza ambayo inahusiana na mchezaji wetu mshambuliaji Mghana Jonathan Sowah ambaye yeye kuna kitu ambacho amekutana nacho. Kuja kusikia kwenye story kamili nini ambacho amekutana nacho. Kutoka hapo pia tutakuja kushuhudia story nyingine nzuri ambayo kwa wapenzi wa Arusha, wale waliokuwa hapa Arusha, mashabiki wa Simba Sports Club tulikuwa nao pamoja kwenye Simba Nyama Festival. Balaa lilikuwa kubwa, mbuzi wengi walichomwa. Tutakuja kuona nini na nini ambavyo vilitokea katika shughuli hiyo. Lakini pia tukitoka hapo tutakuja kushuhudia pia au kuangalia story ambayo inahusiana na mchezo uliopita, mchezo wa kombe la CRDB Cup, sisi Simba Sports Club tukipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja huu huu ambao tumecheza michezo yote mitatu, uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Mchezo huu ambao tulionekana kucheza vizuri tukipata ushindi wa mabao hayo 3-1. Tulipata nafasi ya kuongea na Selemani Mwalimu ambaye alifunga mabao mawili, Ladack Juma Chasambi ambaye alipata nafasi ya kucheza pia, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu Steve Barker. Na mara baada ya kutoka kushuhudia story hiyo tutakuja kuangalia story ya mwisho ambayo tunakuletea mnyama mara baada ya kumaliza siku zake 10 hapa Arusha, na sasa safari ni kuelekea Ruangwa Lindi. Ataondoka lini hapa Arusha? Ataondoka lini Dar es Salaam? Au njia yake nzima itakuwaje kufika pale Ruangwa na nini ambacho anakwenda kukifuata hapo Ruangwa? Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nakuandalia Simba TV ndani ya juma hili. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Kama ambavyo nilikutaarifu au kukuambia hapo awali, story ya kwanza ni kuhusiana na mchezaji wetu raia wa Ghana Jonathan Sowah ambaye yeye semaji la CAF atakuja kutuletea taarifa yake yote rasmi, nini ambacho amekutana nacho na nini ambacho kinamhusu Jonathan Sowah ambacho wewe mpenzi mshabiki mwanachama Simba Sports Club unapaswa kukisikia, unapaswa kukijua. Achana na taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa katika maeneo mengine tofauti tofauti. Huyu hapa semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na Jonathan Sowah.
Ya, ni kweli Jonathan Sowah tulimsimamisha kutoka kwenye kambi yetu. Mwezi wa tatu tulisafiri kwenda Dodoma, kwenda kucheza na Dodoma Jiji. Tukiwa pale tukiwa na Sowah akaamrishwa atoke kambini na kurejea Dar es Salaam. Na Sowah alikuwa akituhumiwa kwa makosa kadha kadha ya utovu wa nidhamu ambayo ni malalamiko yaliyokuja kutoka kwenye benchi la ufundi. Baada ya pale akarejeshwa kutoka Dodoma akarejea Dar es Salaam kusubiri taratibu za klabu ziweze kukamilika na hatimaye haki yake iweze kupatikana. Baada ya pale akawa amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Kamanda Kova. Sowah akaitwa mbele ya kamati akasomewa mashtaka yake yote ambayo yanamkabili na yapo ambayo amekiri na mengine akatoa maelezo, na baada ya pale kamati ikajiridhisha ya kwamba mchezaji huyu ana makosa ya utovu wa nidhamu. Baada ya kujiridhisha huko akapewa adhabu. Adhabu ya kwanza ni faini, na adhabu ya pili ameamrishwa aende akafanye mazoezi na timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Adhabu hii inaanza mara moja kuanzia hivi sasa, na atakuwa akifanya mazoezi na timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, ikiwa ni kipindi cha matazamio kumwangalia kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote ndani yake kwenye upande wa nidhamu, basi adhabu yake hiyo itaisha na atarejea timu kubwa kwenda kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Kwa hiyo huo ndio mustakabali wa Sowah na Simba Sports Club, ya kwamba yupo kwenye kuitumikia adhabu yake aliyopewa ambayo ni kufanya mazoezi na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, ikiwa ni kipindi cha matazamio.
Naam, mara baada ya kutoka kushuhudia stori hiyo, na sasa tuende katika balaa kubwa ambayo tulilifanya katika mji huu wa Arusha au kwa maana mkoa huu wa Arusha kuhusiana na Simba Nyama Choma Festival ambayo ilifanyika katika viwanja vya Gymkhana hapa Arusha, na mengi ambayo yalitokea katika shughuli nzima au jambo zima ambalo lilihusiana na sisi mashabiki wa Simba Sports Club tukiongozwa na baadhi ya viongozi tofauti tofauti akiwemo pia semaji la CAF, tukichoma mbuzi wa kutosha. Wana Simba walikula mbuzi wa kutosha, kondoo wa kutosha, nyama za kuku za kutosha, na balaa lilikuwa kubwa. Kigoma kilipigwa cha kutosha. King Faida pamoja na timu yake nzima, wanahamasa wote walifanya balaa, walishimba na mengi ambayo yalitokea katika shughuli hii ambayo wanasimba walifurahi na walienjoy kutokea hapa Arusha. Hapa Arusha hii leo siku moja kabla ya kucheza mchezo wetu mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate, tumefanya balaa kubwa, ubaya ubwela umefanyika hapa Arusha. Shughuli ni moja tu, mashabiki wa Simba Sports Club, wapenzi na wanachama, ni kula nyama za kuku, kondoo, mbuzi, nyama za kutosha. Yani leo yani unakula, unashika hapo unakula, unashika hapo unakula, unashika hapo unakula, unashika hapo unakula. Kama hapo unaona anabakia mtu mdomo wake umeng'ang'aa hapa. Akia mdo yani mdomo wake umeng'ang'aa. Kama wewe umekula kuku, kondoo, mbuzi.
Aisee, nimekula mbuzi ndugu yangu kabisa.
Haya, wewe mbuzi au kuku?
Kuku na mbuzi.
Kuku.
Tunakula zote, nimekula mbili.
Wewe mbuzi na kuku.
Mbuzi na kuku.
Bwana, kama ambavyo nimekwambia hapa ni viwanja vya farasi, viwanja vya Mgambo, eneo la Gymkhana, lakini ni viwanja vidogo vya Mgambo. Kwa hiyo ukiwa hapa Arusha au bwana, hichi kisu ndio kilikofanya mpango mzima. Msogea hapa, sogea hapa, angalia unaitwa nani mwanangu? Angalia mbele pale.
Elisante Daniel.
Asante Daniel.
Ndio.
Shughuli yako kubwa hapa ilikuwa nini? Angalia mbele pale.
Shughuli yangu kubwa ni kuchinja na kuchoma nyama.
Kuchoma nyama.
Yes.
Umechoma mbuzi wangapi, kondoo wangapi, kuku wangapi? Unaweza kukumbuka namba zao walivyokuwa wengi?
Mpaka sasa hivi tumechoma mbuzi 25.
Mbuzi 25.
Yes.
Na kondoo 40 na ngapi umechoma?
Kondoo mpaka sasa hivi wako kama 15.
Sawa, turudi kwenye pointi ya msingi. Mshawahi kupokea namba ya watu wengi kwenye shughuli hii kama hii ambao mashabiki wa Simba hii leo wamejitokeza?
Hapana, kwa leo mmekuja mko wengi sana na idadi hata ya mbuzi wamekuwa ni wengi sana. Na tumefurahi pia ujio wenu kufika mahali hapa. Na sisi tumefurahi, ila karibuni sana zaidi na zaidi.
Sawa, hicho kisu ni mchongo wake ni nini baba?
Hichi kisu kwa ajili ya kuhudumia mezani.
Unahudumiaje mezani?
Nakatia nyama, nakatakata nyama babu.
Unakatia Okay. Kwa unachinja tu.
Yaani ni kukata tu.
Kwa mchongo wako ni kuchinja.
Uhakika ni uhakika.
Kuchinja. Haina noma mwanangu, endelea na kazi. Dada uloshika nani? Dada njoo, njoo kidogo mamangu. Simama hapa, rudi nyuma kidogo. Rudi hapa nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Dada mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Sasa watu wanakula wanaacha hapa hapa. Wewe mbona umebeba?
Sijabeba. Nahudumia watu wageni walioko mezani.
Walipo mezani.
Ndio.
Bwana, mbuzi wapo wa kutosha huko?
Wa kutosha leo ni kula kujigaragaza.
Acha bwana.
Chezea Simba wewe.
Basi basi. Bwana, kama ambavyo mmemsikia, turudi nyuma mwanangu, kama mmemsikia. Leo ni kula kujigaragaza. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Safi mkuu.
Unaitwa nani?
Abduli Simba.
Abdul Simba.
Yes.
Wewe si wa hapa Arusha?
Wapa hapa.
Bwana, hebu tuambie ni furaha kiasi gani shughuli nzima ambayo imefanyika na mbuzi na wanyama ambao wamekufa hii leo?
Raha ni raha. Ni raha, ni raha, ni raha tena na tena. Ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Nyama gani umekula wewe baba?
Ubaya ubwela. Nimekula nyama ya mbuzi.
Nyama ya mbuzi.
Ndio.
Umetosheka?
Nimetosheka.
Umebeba kupeleka nyumbani?
Sijabeba ila nimefurahi, nimetosheka.
Au si eh?
Ndio.
Haina noma mzangu zangu. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Asante sana.
Bwana, unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Dinani Simba.
Hadi nani Simba?
Ndio.
Kweli anaitwa Simba au anaitwa Simba?
Dinani lakini Simba hiyo ni tunaongezea kwenye ubini kwa sababu chama langu ile. Yeah.
Basi poa, haina noma. Hebu tueleze ndugu yangu. Mmepokeaje hii shughuli ambayo imefanyika hii leo na mna furaha kiasi gani kwa hili jambo kubwa ambalo limefanyika hii leo hapa?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa Simba kuja siku zote hizi hapa Arusha na kufanya tukio kama hili. Ni tukio la kihistoria kwetu. Of course tumeenjoy, tumekula nyama, tumekutana na wanasimba tofauti ambao kwa miaka mingi sana hatujawahi kupata tukio kama hili. Tunafurahi tumekuwa pamoja kwa sababu kama slogan yetu inavyosema Simba nguvu moja. Na leo sasa imeonekana nguvu moja kupitia nyama. Tumekula nyama, tumeenjoy, tumejuana, tumekula selfie, everything is good. Yani. Yeah.
Bwana, hii inaitwa kula nyama nyamaza.
Kula nyama nyamaza. Yeah.
Tulia hapa hapa. Njoo dada. Sogea hapa, sogea hapa. Unaitwa nani? Angalia mbele pale.
Naitwa Gudila Riwa.
Unaitwa nani?
Gudila Riwa.
Kule wewe ngoja kwanza. Bwana huyu jamaa
Nyama hii hapa.
Nyama
alikuwa
Nyama hii hapa.
tujaikosea yani, ushaona?
bwana, mchongo ulikuwa, angalia mbele pale.
Choma choma hapa.
Huyu jamaa tulikuwa naye mwanzo hapa. Yeye ndo alisema shughuli yake ni kufanyaje? Ni kukatakata nyama.
Katakata.
Na hapa amepita na paja la nini hilo baba?
Huu ni mkono wa mbele.
Huu ni mkono wa mbele. Kumbe mbuzi ana mikono.
Yes.
Ana mikono na miguu.
Ana mkono na miguu.
Huu ni mkono.
Huu ni mkono.
Ah, kuna ndo kuwakatia watu sasa hizi.
Hapa naenda kuwakatia watu sasa hivi.
Hebu nikatie kipande kidogo ninyonje kidogo. Nikatie kidogo, yani kidogo.
Uhakika.
Kidogo tu hapo nitoe mate ya uchungu.
Kabisa.
Mate ya uchungu.
Kwisha hiyo.
Mwandazi ajipunji kaka, au sio? Bwana kawakatie watu.
Imeisha hiyo.
Mwandazi ajipunji. Angalia mbele, ngoja. Angalia mbele pale mwanangu. Ah, tuambie, nyumbani umeaga ukapewa ruksa kuja kula nyama leo?
Nimeaga kabisa.
Umeaga vizuri kabisa. Ah, tuambie una raha na furaha kiasi gani kuja kwenye tukio kubwa hili?
Nina furaha sana leo kwa ajili ya kujumuika na wanasimba wenzangu kula nyama choma na kuku choma na kiepe.
Kondoo umekula?
Nimekula.
Tutakuwa bonge zaidi kwa vitu vyote hivi.
Hamna.
Au sio eh? Haina noma, haina noma. Mwanangu Chebe naye sogea hapa.
Naam, I say naam.
Wewe angalia mbele tu bye. Tuja mwisho unaitwa nani?
Naitwa Faridi Mandevu Terminal hapo.
Terminal hapo. Terminal ya wapi sasa?
Naam, hapo stendi kubwa.
Stendi kubwa hapo ya Arusha.
Naam.
Ah, tuambie mmelipokeaje hili jambo sababu lilitangaza kwenu na mmejitokeza kwa wingi kuja kwenye hili tukio kubwa.
I say tumefurahi, tumeenjoy kwanza. Tumekula nyama, tumeenjoy vibaya mno. Tunashukuru Simba kuja hapa Arusha, yani full kabisa yani.
Vizuri kabisa.
Kabisa yani yani full, yani ni good kabisa ro.
Yaani full kabisa. Yaani ni aje kabisa. Yaani ni good kabisa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo baba.
I say imekata hiyo.
Baba baba.
Kama kawa hizo.
Imeisha hiyo baba baba. Haina noma, haina noma. Oa achari yangu ni aje?
Haiko kweli.
Hamna kweli.
Haina kweli. Ya bwana anaitwa nani mwanangu?
Safi safi. Naitwa Chazi.
Unaitwa Chazi, una jina moja? Jina la pili nani? Chazi nani unaitwa?
Naitwa Chazi Ilafya.
Ila pia yule alikuwa mchezaji wa Simba yule au sio huyo?
Huyo huyo.
Huyo huyo. Ah, tuambie mzee mwenzangu. Wana Simba, mashabiki na wapenzi Arusha wamepokeaje tukio hili kubwa na watu wamekuja wa kutosha hii leo hapa?
Tumelitokea kwa ukubwa kwa sababu tunapenda timu yetu, ndo kama unavyoona hivi watu shazi wana enjoy.
Wana enjoy. Nyama umeenjoy baba?
Kabisa.
Vizuri kabisa. Haina noma.
Kabisa nimekula nyama, nimekula nyama, nimekunywa, nimefurahi.
Umekula nyama?
Kula nyama umenyamaza.
Au siwe? Kula nyama manyamaza chali yangu. Oya we, Chari, hebu sogea hapa.
Kweli kweli kweli.
Baba la baba.
Baba la baba.
Haiko kwere.
Haiko kure, angalia mbele pale.
Yeye ndo Simba letu hili.
Nini hili?
Tunalitegemea kila siku hili. Baba Salumu Ali kutoka Kondoa hapo.
Unaitwa nani baba la baba? Angalia mbele. Angalia pale mbele. Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Ali kutoka Kondoa.
Kondoa hapo. Kwa umetoka Kondoa hadi hapa.
Nimekuja hadi hapa.
Nini kimekuleta baba hapa?
Nimefuata nyama baba. Nyama.
Nyama.
Si hatuli vibudu, si unakula nyama.
Acha bwana nyama.
Kula nyama nyamaza.
Maza, umeenjoy baba?
Nimeenjoy.
Baba la baba.
Unaona mpaka nimevua.
Mpaka umevua baba.
Nimevua hii hapa.
Unasikia joto baada ya kushiba.
Ah, baba, nataka niongeze nyingine la baba.
Basi baba la baba.
Haiko kwere hiyo.
Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Mgambo hapa eneo la Gymkhana katikati mwa jiji hili la Arusha. Mzuka ni mkubwa, watu ni wengi wamejitokeza. Leo tunakula nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya kuku, viazi, kiepe na masagasaga kibao, makachumbari, mapilipili. Nyama inachomwa, mnyama anaiva, mbuzi anaiva, kondoo anaiva, kuku anaiva, anakuja hapa mezani anaiva. Lakini pia tumepokea viongozi wetu wa juu kuanzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Christian Magori, lakini pia wajumbe wa bodi tumewaona hii leo hapa na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza hii leo. Na mzuka ni mkubwa, kila shabiki akiwa na hamu na hali ya kuzungumza. Hawa ni baadhi ya wachache ambao wamezungumza. Nyama imeliwa, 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 imeliwa na bado nyama inaendelea kuliwa. Bwana baba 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 shariara. Bwana naitwa Tobias Sebastian kutokea hapa Shariara. Bwana huwa mnafanyaga vipi ile? Ile wanavyotaka kama ile wadudu ile hivi ile. Bwana tumemaliza bwana, tumemaliza. Kama ambavyo nimekuambia, story yetu ya tatu katika juma hili ndani ya Simba TV ni kuhusiana na mchezo wa kombe la CRDB Cup. Sisi Simba Sports Club tukipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji na kutinga hatua ya robo finali. Hatujui tutakuja kukutana nani, ila yeyote ambaye atakuja mbele yetu sisi tupo tayari kupambana naye. Lakini kama ambavyo ni kutaarifu au kukwambia kwamba ambacho tunakuletea katika Simba TV katika juma hili ni mara baada ya mchezo huo kumalizika. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu Steve Barker, alizungumza kwa niaba ya benchi la ufundi, lakini pia Selemani Mwalimu ambaye alifunga mabao mawili katika mchezo huo alizungumza naye. Kikubwa ambacho kimemsukuma, alikuwa na hamu ya kufunga, na tukumbuke pia Mwalimu ametokea katika ardhi hii Arusha Kilimanjaro. Amezungumza pia kuhusiana na stori hiyo, lakini mwisho pia tutakuja kumsikia Ladaki Juma Chasambi ambaye naye hakupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, lakini juzi amepata nafasi ya kucheza, amezungumza. Na mwisho tutakuja kumsikia semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza vile vyote ambavyo vilitokea katika mchezo huo na kile ambacho alikuwa anataka kuwafikishia wapenzi, mashabiki na wanasimba wote ambao wanafuatilia Simba TV, lakini pia ambao wanafuatilia taarifa njema na nzuri ambazo zinahusiana na klabu yao ya Simba Sports Club.
Yes, I thought it was a really good performance today from the beginning all the way to the end of the match. I think it was clear for everyone to see first half, although we went in down 1-0, we probably deserve more. I think today we really showed our attacking intent. We created a lot of opportunities, got a lot of box entries. And I was confident that if we came out second half with the same sort of commitment, the same quality, the same execution, that if we got a goal, we would go on and win the game, which it turned out to be. So I was really pleased with the second half goals that we created and scored. Yeah, really pleased with the all-round performance.
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu Dodoma Jiji wakicheza na Simba huwa anakuja kuonesha upinzani, lakini tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshirikiana na wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi kupata matokeo mazuri.
Wametutangulia Dodoma hii leo, kulikuwa na pressure zaidi kwetu.
Ya, pressure lazima iwepo kwa sababu unajua Simba ni timu kubwa na Simba ina mashabiki wengi, na ukiangalia Shamra Bedi mashabiki walitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ilikuwa inatupa hari ya kupambana, na ndio maana tulivyoenda kipindi cha kwanza kocha tuliongea, na tulivyorudi kipindi cha pili ndo unadhani uliona mabadiliko tulivyobadilika. Timu ilicheza kiutu uzima na tulizidi kutengeneza nafasi na tukatumia nafasi.
Sawa, wewe sasa kwako Selemani, bao la kwanza zuri, bao la kichwa, bao la pili ndio bao zuri zaidi pengine kwangu mimi. Kulikuwa na nafasi ya kumpa mtu, umemkamua mtu, umemlazimisha, umeenda umefunga.
Ya, kwa sababu ilikuwa ni 1v1 na situation ile nilikuwa na option mbili. Nilikuwa na option ya kumpa Libasi ya Gay na nafasi mimi mwenyewe, lakini pia center back pia alikuwa ana option mbili.
Wewe mwenyewe
Kwa hiyo amkabeula.
amkabe huyo
Kwa hiyo lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, amenijalia nikawa mtulivu ndani ya 18, nikaweza
piga chenga.
kumpunguza ule center back, then na kufanya finishing nzuri.
Sawa. Mechi inayofuata sasa ndio swali la msingi kubwa liko hapa. Tunacheza dhidi ya Fountain Gate, timu ambayo umetoka. Tueleze hisia zako ni zipi, lakini pia maandalizi walau kwa chacha kuelekea mchezo huu.
Cha kwanza Fountain Gate ni timu ambayo mimi cha kwanza naiheshimu, ni timu ambayo imenitoa kutoka, yani imenifanya nimetambulika kupitia Fountain Gate. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri na naamini pia nitakuwa niko kama nyumbani, na pia ni waombe mashabiki wote wa Arusha pamoja na Babati ambao timu mwanzo ilikuwa inatokea Babati. Naamini kuna mashabiki wangu ambao wako Fountain ambao wananifuatilia, kwa hiyo nipende pia kuwaomba pia, naamini tutakuwa na mchezo mzuri na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu ya.
Sawa, nimalizie sasa swali langu la mwisho. Unapocheza hapa ardhi hii ya Arusha au hapa Sheikh Amri Abeid, kuna kitu unakumbuka?
Ya, kwa sababu ni uwanja ambao ni karibu na nyumbani, kwa sababu mimi ni mtu wa Kilimanjaro. Kilimanjaro na Shamra Bedi ni sio mbali, na ukiangalia hata kipindi kwa utotoni mwangu nilikuwa tunakuja kucheza mechi hapa Shamra Bedi.
Shukrani sana. Kuna kitu kikubwa ushakifanya hapa, unakikumbuka?
Asante.
Kutokea hapa.
Nakumbuka tulikuja na Mawenzi Market hapa ya ilikuwa nacheza Mawenzi Market ya Morogoro.
Wewe ukiwa nani? Ya Morogoro.
Nakumbuka tulikuja tukambiti alikuwa ni Mbuni. Ya.
Kwa nini unaikumbuka mechi?
Kwa sababu ilikuwa ni mechi ya playoff, nilibakisha timu kipindi kile daraja la kwanza.
Ulifungwa ukaibakisha timu ya
Ya.
Walikuja na game plan nzuri ya kukaa, walikuwa wamekaa nyuma, walikuwa wanazuia vizuri kwa mpangilio, inaonekana kabisa kwamba ili kitu walikuwa wamekifanyia mazoezi. Kwa hiyo ndio maana kilikuwa kimetupa ugumu na mpaka tunaenda first half walikuwa wanatuongoza. Nafikiri mpaka tunarudi kipindi cha pili tumekaa na mwalimu, mwalimu akatupa mbinu za kuja kucheza mchezo kipindi cha pili tukapata matokeo.
Mbinu gani mwalimu alituelekeza kipindi cha pili tukapata mabao matatu?
Nafikiri tu kipindi cha kwanza tulikuwa hatutumii nafasi za nyuma, tulikuwa tukimbii nyuma ya mabeki. Nafikiri ndio maana ilikuwa kazi sana kupata magoli na wao walikuwa wamekaa katikati ya uso wa goli.
Sawa. Hii leo tumeonekana kufanya vizuri tofauti na mechi iliyopita. Unadhani siri kubwa ilikuwa ni nini?
Siri kubwa ni kujituma kuanzia uwanja wa mechi na uwanja wa mazoezi. Nafikiri mashabiki zetu waendelee kutuombea na sisi wenyewe kama wachezaji tukae tuangalie tunataka kwenda wapi ili tuweze kuifikisha timu tunapopahitaji.
Sawa, tumekwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana kwenye kombe la CRDB Cup, lakini pia mchezo unaofuata ni mchezo wa ligi kuu ya NBC hapa hapa dhidi ya Fountain Gate.
Mchezo huu nafikiri unaweza ukatupa njia kwa ajili ya mchezo ujao. Nafikiri mchezo wa kwanza hapa tulipata matokeo ya sare. Mchezo huu tumeweza kupata magoli mazuri, magoli mengi na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi. Nafikiri tutaenda nacho hiko kwenye mchezo unaokuja ili tuweze kutengeneza nafasi nyingi ili tuweze kupata ushindi katika mchezo unaokuja ili tuweze kukaribia gepo la pointi na mtu ambaye anaongoza ligi.
Sawa, kwako umepata dakika za kucheza dakika 15 mpaka 20. Nini ambacho kinazungumza moyoni mwako na kile ambacho umekiona wakati ukicheza hii leo?
Nimejisikia vizuri kucheza kwa sababu sijacheza muda mrefu, lakini pia kucheza ni swala la nafasi, kila kitu kina wakati. Nafasi yangu itakuja, nitacheza. Kikubwa tu ni kuwaombea wale ambao wanacheza wacheze vizuri, ili mradi tukipata matokeo na wengine watakuwa wanacheza. Kwa mfano kama leo imetokea tumeweza kupata magoli mengi, watu wengi ambao kupata nafasi tumeweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni kikubwa kuwaombea watu ambao wanacheza wafanye vizuri ili timu iwe na muunganiko na kupata nafasi na wachezaji wengine pia wasiocheza wapate nafasi.
Sawa, una kismati, una bahati au umecheza dakika chache, mechi imeisha, mashabiki wamekuita, umeenda kukuokotesha?
Tanzania nchi ya amani kaka, mashabiki zetu wana upendo sana na timu. Ni vile tu kuna muda tunapitia kipindi kigumu, lakini wasichoke kutusupport. Mimi naamini wanaipenda sana timu yao na sisi tunawapenda sana. Ni vile tu kuna time tunapitia nyakati ngumu, lakini wasichoke kutusupport. Hii heshima waliotuonyesha leo na waendelee kutusupport hivi katika michezo inayokuja. Nafikiri Simba itakuwa timu kubwa na tishio kabisa.
Shukrani.
Asante.
Naam, mwisho kabisa katika Simba TV ni story ambayo inahusiana na mchezo unaofuata. Sisi Simba Sports Club tutakuwa tena wageni katika uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa Lindi, tukikaribishwa na wenyeji wetu kwa maana Namungo ambao wenyewe wametukaribisha katika uwanja wao huo wa nyumbani. Kama unakumbuka mchezo wa kwanza tuliwafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huu sasa ni mchezo wa pili. Namungo chini ya kocha Pep Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda wenyewe watakuwa nyumbani kukaribisha sisi Simba Sports Club. Huyu hapa semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza ratiba nzima ya timu kutokea hapa Arusha hadi kufika pale Ruangwa, lakini pia mchezo wenyewe jinsi ambavyo anadhani utakuwa au kile ambacho tunakwenda kukifata katika eneo hilo.
Ya, kwanza tunawashukuru watu wa Arusha, uongozi wa Simba mkoa wa Arusha, viongozi wa kiserikali mkoa wa Arusha na mashabiki wa Simba mkoa wa Arusha na kaskazini kwa ujumla kwa kuipokea, kuilea na kuilinda Simba kwa muda wa siku 10 ambao tumepiga kambi hapa Arusha tukicheza michezo yetu mitatu ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la CRDB. Zimekuwa ni siku 10 bora kweli kweli kwa upande wetu. Timu imepata kile ambacho inastahili, fanya mazoezi katika uwanja mzuri, pata ulinzi mzuri, pata ushabiki mzuri na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli ndani ya Arusha yetu. Tunawashukuru wale wote ambao wametoa muda wao, wale wote ambao wametoa kila mchango wao kuhakikisha kwamba Simba inapata mazingira tulivu katika mkoa wa Arusha na hatimaye kuweza kutimiza majukumu yake ipasavyo. Arusha imekuwa ni njema sana kwetu. Tumetimiza malengo yetu kwa 90%. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wale wote ambao wameipambania Simba Sports Club. Tumemaliza kukaa kwetu Arusha ama kambi yetu ya Arusha, na sasa tunarejea tena Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam inakuwa ni transit tu, inakuwa ni kanjia kuelekea katika vita yetu nyingine kusini mwa Tanzania. Tumetoka kaskazini mwa Tanzania tunakwenda kusini mwa Tanzania, na safari hii tunaelekea Namungo. Kwa hiyo tarehe 15 tunaondoka Arusha, tarehe 16 tunaondoka tunashinda Dar es Salaam. Tarehe 17 tunaondoka kuelekea Ruangwa kwenda kuwakabili Namungo Football Club katika mchezo ambao utachezwa tarehe 19 katika uwanja wa Majaliwa Kassim Majaliwa. Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana kusini mwa Tanzania, namaanisha Lindi, Mtwara, kusini nyingine ni wapi? Songea, yote hiyo ni kusini. Tunawaalika rasmi katika shughuli yetu dhidi ya Namungo tarehe 19 pale pale Ruangwa. Ni mechi nyingine ngumu tunakwenda kucheza ndani ya mwezi wetu huu wa 4. Tunakwenda kukumbana na Juma Mgunda Pep Guardiola. Ni mechi ngumu, wameimarika sana Namungo kwa siku za hivi karibuni, wana timu bora sana na wana mwalimu mzuri. Kwa hivyo tunategemea watatupa mechi iliyokuwa sahihi kwa maslahi ya wanasimba. Yote kwa yote niseme tu kwamba tukutane Majaliwa, Kassim Majaliwa uwanjani hapo, twende tukapambanie alama tatu nyingine ngumu.
Naam, mwisho kabisa nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi Simba TV ndani ya juma hili, na kama ambavyo nilikwambia tumekuwa na wakati mzuri sana hapa Arusha. Simba TV ya juma lililopita ilizalishwa kutokea hapa hapa Arusha, lakini Simba TV ya juma hili pia inazalishwa kutokea hapa hapa Arusha. Pengine Simba TV ijayo itazalishwa kutokea pale Ruangwa Lindi. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea Simba TV ndani ya juma hili. Nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi vile vyote ambavyo vimetokea ndani ya Simba TV au vile vyote ambavyo tumekuandalia ndani ya Simba TV katika juma hili. Usiache kuangalia na kufuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, lakini pia usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Hayo ndio maeneo pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote rasmi ambazo zinahusiana na klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Usiache kuangalia na kufuatilia pia Simba TV ndani ya juma lijalo. Bye.